Taarifa ambazo zina trend sasa hivi ni kuhusiana na Kariakoo Derby, ndio kitu ambacho kinazungumzwa sana, lakini watu wanajiuliza endapo Simba akimaliza pointi moja nyuma ya Yanga, Yanga atacheza hiyo mechi au Simba ikiwa labda Yanga atapoteza mechi kwenye hizi mechi zake ambazo zimebakia, kutakuwa na nini ambacho kitatokea? Kwa sababu Yanga mpaka Simba atamaliza atakuwa yuko mbele kwa pointi 2, kumbuka hivyo. Kwa hiyo itamlazimu Yanga acheze hiyo mechi ili awe bingwa au ataendelea kususia hivyo hivyo. Kwa hiyo bado kizungumkuti ni kikubwa, na kama atamaliza hivyo hivyo pointi moja mbele ya Simba, ina maana atajitangaza mwenyewe kuwa bingwa, maana mamlaka zenyewe ambazo zinafanya hizo mambo hazijathibitisha kwamba Simba ndio bingwa au Yanga ndio bingwa, au Yanga mwenyewe pia haziamini hizo mamlaka ambazo pengine zinatoa idhini kwamba huyu ndio bingwa au ni vipi, na anaendelea bado kucheza ligi. Kwa hiyo changamoto ni kubwa, kuna nini nyuma ya pazia? Kwa sababu huenda tukawa tunapiga kelele na jambo ambalo pengine watu wao wenyewe wanajua wanachokifanya. Hizi klabu mbili, aliwahi kuzungumza mchambuzi mmoja akasema kwamba hawa watu ni watu ambao wanafahamiana, ni watu ambao wanashirikiana, yani sio kwamba ni vipi, ni watu ambao wanafahamiana na kushirikiana vile vile. Kwa hiyo sisi sasa tuna kama kuna mchezo tu tunachezewa mara hivi mara hivi ili kwenda na upepo na vitu vingine kama hivyo, lakini sio kwamba kuna userious kwenye haya masuala ambayo pengine tunayaona sisi mitandaoni, ukute mambo tayari yameshakuwa planned na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tusubiri tuone Yanga atakuwa na msimamo gani baada ya kumaliza ligi akiwa mbele kwa pointi au akiwa nyuma kwa pointi. Yani kutakuwa na nini kitatokea, na watu wengi wanatamani Yanga agome kucheza hiyo mechi ili tuone nini kitatokea. Yani wengi pia tunatamani iwe hivyo, yani tuone kitu gani ambacho kitatokea. Iwe story mjini. Yani ndio hivyo, tunataka tu story. Kwa hiyo ndio hivyo. Una maoni gani? Hii ni NTV.